Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.
Wapendwa katika Kristo, Bwana Yesu asifiwe. Karibu tena katika sehemu ya pili tunapoendelea kujifunza ukweli na neno la Mungu, hasa kuhusu jinsi ambavyo hema takatifu na upatanisho vimetoweka kwa njia ya mafundisho. Kafara ya upatanisho imetoweka kwa njia ya mafundisho kama vile ya Utatu Mtakatifu, nafsi hai tatu za milele, na vile vile mafundisho kama vile nafsi mbili katika uungu, nafsi moja katika uungu. Yaani vyote vimetowesha, vimesababisha kutoweka kwa hema takatifu na kafara ya upatanisho. Kabla ya kuendelea katika sehemu hii ya pili, naomba tuweze kupiga magoti kwa ajili ya kupata ombi. Baba wetu na Mungu wetu, tunakushukuru, asante kwa kutupenda upeo. Asante kwa nafasi hii na ambayo tena umetujalia tunapoenda kujifunza neno lako. Basi naomba uweze kutuongoza na kutuelekeza ili kwamba katika sehemu ya pili uendelee kutufundisha mambo haya jinsi yalivyo, na kamsaidia mtazamaji anayefuatilia vipindi vya kanisa la saa 11. Lengo kuu ni kwamba tuweze kutulia katika kweli ambazo umezifunua na ambazo zinaweza kutupatia ushindi dhidi ya dhambi. Yaani lengo ni kwamba tukome kutenda dhambi. Basi tusaidie, mapenzi yako yatimizwe tangu mwanzo hadi mwisho. Ni katika jina la Kristo Yesu aliye Bwana na mkombozi wetu. Amina. Fungu kuu ni Zaburi 77:13. Ee Mungu, njia yako hii katika patakatifu. Mbona katika patakatifu? Kitabu ni kile cha Wakorintho wa pili, Corinthians, Second Corinthians, Wakorintho ni wa pili, sura yake ni ya 5, aya yake ni ya 18. Lakini vyote pia vyatokana na Mungu aliyetupatanisha sisi na nafsi yake kwa Kristo, naye alitupa huduma ya upatanisho. Ati alitupa huduma ya nini? Ya upatanisho. Yaani Mungu alikuwa ndani ya Kristo akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake, asiwahesabie makosa yao Naye ametia ndani yetu neno la upatanisho. Basi tu wajumbe kwa ajili ya Kristo, kana kwamba Mungu anasihi kwa vinywa vyetu. Twawaomba ninyi kwa ajili ya Kristo, patanishwe na Mungu. Ati tupatanishwe na nani? Na Mungu. Yeye asiyejua dhambi alimfanya kuwa dhambi kwa ajili yetu, ili sisi tupate kuwa haki ya Mungu katika yeye. Kumbuka kwamba kwa mujibu wa Matendo ya Mitume 4:12, hakuna jina jingine ambalo tunapasa kuokolewa isipokuwa ni nani? Kristo Yesu. Kristo ndiye njia. Yohana Injili 14:6. Njia ndo manake kwamba hakuna atakayeweza kufika kwa Baba isipokuwa kupitia kwa Kristo. Kristo ndiye njia, yaani kwamba ni kwa njia ya kafara ya upatanisho aliyoifanya kusudi tuweze kuwa washindi wa dhambi. Bila Kristo kufanya haya aliyoyafanya, rafiki yangu, hatuwezi tukaweza kufanya nini? Ama hatungeweza kufikia, ama hatuwezi tukamfikia Mungu wetu. Ametupatanisha na Mungu. He is our mediator. Ndiyo maana yeye ndiye mpatanishi wetu, mmoja wetu, rafiki yetu na kaka yetu. Warumi 5 mstari wa 10. Kwa maana ikiwa tulipokuwa adui tulipatanishwa na Mungu kwa mauti ya mwana wake, zaidi sana baada ya kupatanishwa tutaokolewa katika uzima wake. Uzima wake ni upi? Rafiki yangu, uzima wa Kristo ni upi? Kwenye Review and Herald, May 19, 1904, page 42, paragraph 1 to 3, inasema kwamba uzima wake, nafsi ya uzima wake ni Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu. Sasa tunaokolewa kwa uzima wake. Inatiwa nguvu na Titus chapter 3 verse 5 mpaka 6. Uzima wa Kristo ni Roho Mtakatifu. Ni kwa njia ya Roho Mtakatifu ndipo tunashinda dhambi, ndipo tunatakasika. Ukweli unaletwa nyumbani kwa njia ya Roho wa Kristo na damu yake. Walawi 17:11, nimewapa hiyo damu kwa ajili ya upatanisho. Uhai huu katika damu, na uhai huo au damu hiyo inatokana na kafara aliyoifanya Kristo, kwa sababu mwana kondoo alipokuwa anachinjwa, kondoo au mnyama alipokuwa anachinjwa, kinachotokana na yale machinjo au ile kafara ni nini? Ni damu. Ile damu ndiyo manake, ama ndiyo ilikuwa inafanya nini? Upatanisho. Sasa mwana wa Mungu, Kristo mwana wa Mungu anapochinjwa, kinachotoka ni nini? Ni damu. Damu yake ndiyo kwa manake kwamba inatupatanisha. Na hapa sasa tutaenda kuangalia damu ya Kristo katika hali mbili. Hali ya kwanza, kuna damu yeye alipoishi hapa duniani kama mwanadamu, damu iliyomwagika kule msalabani ni kwa ajili ya ukombozi, yaani kwamba ile damu ya mwanadamu, kwa sababu uungu au kufa, kama uungu au kufa inamaanisha kwamba damu haikumwagika katika hali ya kimungu kama tungesema hivyo. Damu ya mwanadamu kule msalabani, kwa sababu ubinadamu ndio ulikufa, ni kwamba ni kwa ajili ya ukombozi. Amekomboa jahazi, yaani yeye Adamu alishindwa, lakini yeye amekomboa jahazi.
Basi damu ya Mungu, hebu angalia damu ya Mungu. Matendo 20:28. Damu ya Mungu ni Roho Mtakatifu, rafiki yangu. Sasa Roho Mtakatifu ni uzima wa Kristo aliyoutoa kwa hiari, bila kusurutishwa, bila kulazimishwa, na mwili wake wa kimungu akauvunja kwenye hema takatifu. Damu yake au Roho wake Mtakatifu, uzima wake, manake kwamba akakabidhi mikononi mwa nani? Mwa baba yake, baba yake akiwa ni administrator. Ndiyo maana ya agano au covenant, everlasting covenant. Sasa hilo agano la milele ndilo linakuja kumbe kuonesha au kuzaa, kufungua njia, tiba dhidi ya dhambi. Tutakomaje kutenda dhambi mimi na wewe? Ni kwa njia ya damu ya Kristo. There is power in the blood. Which blood? There is power in the blood of the Lamb. Kuna nguvu katika damu ya mwana kondoo. Damu ya mwana kondoo ni nini? Ni Roho Mtakatifu. Sasa kuna nguvu katika Roho Mtakatifu. Unapopokea Roho Mtakatifu, unapokea nguvu ya kukoma kutenda nini? Dhambi. Nguvu ya kukoma kutenda dhambi. Kisha katika hali hii tunaendelea katika sehemu hii ya pili ambapo tunaangalia kwenye kitabu kinaitwa Manuscript Releases 760, 760 paragraph 9. Those who seek to remove the old landmarks are not holding fast. They are not remembering how they have received and heard. Those who try to bring in theories that could remove the pillars of our faith concerning the sanctuary or concerning the personality of God or of Christ are working as blind men. They are seeking to bring in uncertainties to set the people of God adrift without an anchor. Yaani kwamba mjumbe wa Mungu alikiona hiki kwamba wale wanaotafuta kuondoa nyayo zetu za zamani hawashikirii sana kwa kile ambacho hawakumbuki vile ambavyo walipokea na kusikia. Wale wanaotafuta kuondoa, wanaoleta mafundisho yanayoondoa msingi wa imani yetu kuhusiana na hema takatifu, sanctuary, kuhusiana na personality ya Mungu na personality ya Kristo, wanafanya kazi kama vipofu na wanawaacha watu wa Mungu wakiwa hawana mahali pa kushikilia. Na unakuja kuona kwamba hapa mjumbe wa Mungu alionyeshwa hasa katika alfa ya uasi. Aliona alfa ya uasi na aliikemea, ila pia alionya kwamba omega ya uasi itakuwa ni yenye kutisha sana. Alfa na omega. Alfa ilikuwa inashambulia ujumbe wa hema takatifu katika hali gani? Sanctuary, personality ya Mungu na ya Kristo. Hebu sikiliza hapo kwenye Selected Messages Book 1 volume ya kwanza ukurasa wa 197, aya yake ni ya 4. 1 SM page 197 paragraph 4. Alpha, the Alpha now seen, be not deceived, msidanganyike. Many will depart from the faith, wengi watajitenga na imani, giving heed to seducing spirits and the doctrines of devils. Watapokea mafundisho ya mashetani. We have now before us the alpha of this danger.
Mbele yetu tunao alfa ya uasi huu. The omega will be of a most startling nature. Omega itakuwa ni yenye kutisha sana. Sasa alfa ya uasi ilikuwa inafundisha kwamba ama ni, it was simply teaching about the Trinity, kwamba Dr. John Harvey Kellogg alikuwa anafundisha kuhusu Mungu akiwa ndani ya kila kitu. Sasa katika hali hiyo, kitu chochote, kwamba Mungu yuko katika kila kitu, akawa anafundisha hivyo kwamba, yani kwamba ikimaanisha kwamba ikiwa ndivyo hivyo kwamba Mungu amekuwepo ndani ya kila kitu katika hali ya Roho Mtakatifu, ikiwa ni hivyo inamaanisha kwamba hakungekuwa na haja ya Kristo kutoa uzima wake kwa ajili ya mimi na wewe. Ndiyo, kama amekuwepo ndani ya viumbe, yani any living thing, ndani ya kila kitu, watu nini sijui nini, miti, roho wake amekuwepo katika hali hiyo uzima, na kwamba uzima wa Kristo ndiyo roho wake, ndiyo haingekuwa na haja ya kafara. Sikiliza hapo, yaani lengo kuu kilichokuwa kinapiganiwa hapo ni kafara ya upatanisho. Ndiyo ilikuwa alfa ya uasi, ila aliikemea kwa sababu alikuwa hai. Alisema kwamba omega itakuwa ni yenye kutisha sana. Omega sasa ndiyo Wasabato. Ndugu zangu, rafiki zangu, Wasabato walipokea Utatu Mtakatifu rasmi mwaka 1981, 1981 waliupokea Utatu Mtakatifu rasmi. Yaani hiyo ilikuwa ni ishara ya kumsulubisha Kristo kwa mara ya pili. Madhara makubwa ya Utatu Mtakatifu, sikiliza hapo, ni kwamba ni kukataa kafara ya upatanisho, sio kuhesabu 1, 2, 3, nafsi hai tatu za milele, kumaanisha kwamba hakuna kafara ya upatanisho. Kristo hajatoa uzima wake. Sanctuary gone, atonement gone. Sasa kuja kwa uwili, nafsi mbili, hakuna kitu Kristo amekifanya. Yaani pamoja na kwamba zilikuwepo mbili, sasa ya tatu imeongezeka kwa sababu binadamu wake haukuwa milele zote. Na hii inatokana na kwamba ni kutokuelewa asili za Kristo. Yaani wewe ndugu yangu na rafiki yangu, usije ukafikiria kwamba kuelewa hili, yaani aliposema ya kwamba na wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma, yaani kwamba inaishia tu hapo. Wewe ukaja ukasoma mafungu machache yanayozungumzia Kristo katika hali ya ubinadamu hapa duniani, alafu ukasema kwamba ama ukaridhika kwamba umepata ukweli. Rafiki yangu, bado. Ndiyo manake ya kwamba pamoja na vile ambavyo tunachukua ama tunasoma ile nukuu, kwa mfano ni Selected Messages Book 1 page 57, kwamba time and place must be considered. Indeed it is very true. Wakati na mahali vizingatiwe. Biblia inapomzungumzia Kristo ama inapomrejelea katika hali gani, vipande fulani vinamrejelea katika hali yake ya ubinadamu, ubinadamu wake. Hapo alikuwa katika hali ya utumishi. Je, umezingatia his pre-existence, uwepo wake kabla ya incarnation, ili kwamba kusije kukawa na mkanganyiko? Na hapa ndipo sasa wengi walichanganyikiwa, wameshikilia kipande kimoja upande ule na upande mwingine kipande kingine. Kwa namna gani? Yaani Wasabato, kwa mfano Wasabato wa General Conference walifanya nini? Wamebaki na kile kipande ama sehemu ya uungu, wakaishia hapo. Hawajaangalia baada ya kuzaliwa katika sura nyingine, Kinachofuatia hapa upande mwingine ni kipi? Ubinadamu wake katika hali yake ya ubinadamu. Hizo sehemu mbili tuweze kuziangalia na kuzizingatia na kuziunganisha ili tupate jumla ya mambo yote. Kwa mfano, anamwangalia Yesu katika hali yake ya ubinadamu anapokuwa hapo chini ya mapenzi ya Baba yake. Hebu sikiliza hapo vile shetani anafanya kazi. Yaani hizo pande mbili lazima tuziangalie tuweze kuliunganisha na kumbe, aha, kumbe ndivyo ilivyo hivi. Yaani kwamba ushikanishe zote mbili, kabla na baada. Ni muhimu sana. Anasema hivyo kwamba katika hali hiyo personality ya Mungu, personality ya Kristo, Kristo katika hali gani? Hali ya utumishi. Kwani alikuwa siku zote hali ya utumishi? Vipindi vyote alikuwa hali ya utumishi. Ni kipi kilichosababisha katika hali ya utumishi? Yaani ilikuwa ni lengo la Mungu kwamba kwa sababu Mungu ni moto ulao, ilibidi kwamba mpatanishi awepo ili aweze kuwasiliana na viumbe vyake. Na ndiyo maana nakuja kugundua kwamba katika hali yake ya utumishi amechukuliwa kwamba ni mdogo, na si ajabu hata malaika walichanganyikiwa, ila Mungu aliwaeleza. Basi alifa ya uasi ilikuwa inaondoa msingi na pia kupoteza personality ya Mungu na ya Kristo. Na alisema ya kwamba omega itakuwa ni yenye kutisha, ni yenye kutisha sana. Mambo ya muhimu hapa ambayo tunayazingatia ni kwamba agano lilikuwa ni baina ya wawili. The testator was equal with God to pay the debt. Testator ambayo tulisoma kwenye Ibrania 9:16 na 17, testator ni muhusia. Muhusia ni anayelifanya agano. Testator was to be equal with God to pay the debt. Hiyo naomba niweze kusoma kitu fulani hapo kwa kifupi, kwa haraka haraka, kuhusiana na testator, ili tuweze kuona jinsi ambavyo shetani anafanya kazi katika kuficha ukweli. Kitabu ni Youth Instructor, Juni 21 mwaka 1900. Youth Instructor, June 21, 1900. Lakini pia unaweza ukaipata kwenye Bible Commentary Volume 5 page 1136, 5 BC 1136, paragraph yake ni ya 12. Inasema, not one of the angels could have become the surety for the human race. Hakuna malaika hata mmoja angeweza kusimama kwa niaba ya wanadamu. Their life is God's. Uzima wao ni wa Mungu. Sikiliza vizuri hapo na ulitafakari hilo sana, rafiki yangu na ndugu yangu katika Kristo. Mbona inasema kwamba hakuna malaika hata mmoja ambaye angeweza kusimama kwa niaba ya wanadamu? Na hakuna malaika kwa sababu gani? Simply because, kwa sababu maisha ya malaika ni maisha ya Mungu. Hebu sikiliza hapo, ni maisha ya nani? Ya Mungu. Alafu ukasome ile Yohana 5:26 inavyosema vizuri kwamba Kama vile Baba alivyo na uzima ndani yake, alimpa na mwana uzima kuwa nao. Hebu sikiliza hapo. Alafu tena ukisoma kwingine inakuambia kwamba ndani yake, yani Kristo, kulikuwepo na uzima usiokopwa, usioazimwa. Je, hilo linamaanishaje? Original, unborrowed, self-existing Son. What does self-existing Son mean? Ndiyo maana kwamba somo la kumjua Mungu, somo la kumjua Kristo, yani ni somo ambalo linahitaji unyenyekevu wa hali ya juu na hekima inayotokana na Mungu. Usije ukasema kwamba Kristo ako na mwanzo. Hebu tusome tuelekee kwamba tusije tukatoka nje ya mstari. They could not surrender it. Hawangeweza kurudisha uzima huo. The angels all wear the yoke of obedience. They are the appointed messengers of him who is the commander of heaven. But Christ is equal with God. Hebu sikiliza hapo. Lakini Kristo ati ni nini? Is equal with God. Ni sawa na Mungu. Infinite and omnipotent. Infinite and omnipotent. He is the eternal self-existing Son. Yaani hapa leo itabidi tu mjumbe wa Mungu Ellen White awe hai na moja kwa moja afutwe ushirika hata kwa wanamatengenezo, kwa sababu self-existing Son, yaani aliyekuwepo kwa kujitegemea, uwepo wake hautegemei kwamba lazima iwe hivi na hivi, lakini aliyekuwepo kwa kujitegemea, on whom no yoke had come. Basi anasema kwamba when God asked whom shall I send, he could reply, here am I, send me. He could pledge himself to become man's surety. For he could say that which the highest angel could not say. Rafiki zangu, ndio tunakuja kuona hapa ya kwamba kuna mambo mengi ambayo shetani ameyaficha na ambaye hataki ujue au nijue, ila yako wazi. Kitendo alichokifanya Kristo ni cha kujishusha. Selected Messages Book 2 page 185. Kitendo cha kujishusha kimefanya Kristo amedhalilishwa, kimefanya Kristo amedharauliwa, kimefanya Kristo amewekewa mwanzo, kwamba kuna mwanzo wa siku zake. Hebu sikiliza hapo, hati yako na mwanzo Kristo. Basi ingehitaji Baba mwenyewe afe na sio Kristo. There is a big chemistry behind Christ and his personality. Na Kristo ni siri ya Mungu, rafiki yangu. Wakolosai 2:2. Sasa makosa hasa wale wa Sabato, wa Adventista wa Sabato wanasema kwamba yeye ni mwana kwa kujifanya, ni mwana halisia, lakini tena huo wana wake, his sonship, hata haijaeleweka hata kwa wana matengenezo. Wanavyofikiria ni kwamba ni moja kwa moja, kama vile kwamba he tore from the bosom, yaani kwamba alichanwa moja kwa moja, kama vile kwamba kuchanwa moja kwa moja, kwamba unaona mwanzo wake mahali umeanzia, chanzo chake kimetoka wapi. Yaani mambo haya kwa kweli, na siyo swala la kupigania, siyo mambo ya kung'ang'ania, siyo jambo la kubishania. Yote yako wazi kabisa tu, yanaeleweka vizuri pole pole tu, na ukweli unakuja nyumbani pole pole tu, bila usumbufu, bila kufanya nini za hapa na kule. Basi Tunakuja kuona ya kwamba the testator aliyelifanya agano alikuwa sawa na baba yake. Kwingineko unaposoma katika maandiko, rafiki yangu, kwamba alimfanya ama alimfanya sawa. Alimfanya sawa kipindi gani? Wakati ameshafanyika mtumishi. Sasa kabla awe mtumishi, kwani alikuwa katika hali gani? Ameinuliwa kipindi gani? Amejishusha, ndipo Baba anamuinua. Malaika wanapomuangalia wanamdharau, wanaona kwamba huyu si ni kama mwenzetu, ila Baba anawaeleza hapana, msimuangalie kwa kumuona tu. Yeye anamchukua sawa kabisa, kwa sababu anaelewa na anajua kwamba huyu hawamjui, aliyemfunua ni Baba, na hata ndiye anamfunua leo kwamba alijishusha. Hata hivyo kwamba mimi na Baba tu umoja. Umoja huo ni kutokana na nini? Na yule Roho mmoja wa milele. Roho mmoja wa milele. Roho mmoja wa milele. Mungu ni Roho. Roho mmoja wa milele ndiyo anafanyiza Mungu mmoja. Mungu ni Roho, Roho mmoja wa milele. Sasa ndiyo maana yake kwamba ile roho moja ya milele ilimiliki nafsi ngapi? Mbili. Roho moja ya milele ndiyo Mungu mmoja, ilimiliki nafsi mbili. Hiyo itakuwa ni somo la siku nyingine. Ila katika hali hii hawa wawili walikuwa katika agano, na kwamba Kristo amejishusha, ametoa uzima wake kusudi afanyike mwanadamu, na hiyo ndiyo kafara ya upatanisho. Na hivyo kwamba unaposema kwamba kuna nafsi hai tatu za milele, utakuwa umekana kafara ya upatanisho. Utakuwa umesema kwamba hakuna kitu Kristo amekifanya. Yaani Biblia iko wazi. Ukisoma Wasabato wanaamini vibaya kabisa. Walipoupokea Utatu Mtakatifu walikataa kafara ya upatanisho kwa upande wa Kristo, kwa sababu ukisoma hata Wakorinto wa pili 3:17, basi Bwana ndiye yule Roho. Now the Lord is that Spirit. Which spirit? Nitawatumia Roho msaidizi mwingine ambaye ndiye Roho wa kweli. Huyo Roho wa kweli anayekuja kwetu ni nani? Ni Kristo mwenyewe, lakini sio katika hali ya ubinadamu. Hata wana matengenezo tena, ona mahali ambapo wamebaki gizani, kwamba ujue kwamba atadumu na ule ubinadamu milele. Anapohudumu kule mbinguni, bado anahudumu hapa duniani. Pambanua hayo. Atadumu na ubinadamu wake milele na alama za misumari, na bado anakuaje kwetu leo? Kwa njia ya ule uungu wake, Holy Ghost. Kwani Holy Ghost ni uzima wa Kristo, na wale ambao wanampokea anawapa uwezo wa kufanyika wana wake au watoto wa Mungu. Yohana 1, Injili 1:12. The testator was not a partaker of the human nature. Yaani huyu muhusia hakuwa ameshikanishwa ama ameshikamana na ubinadamu katika hali yoyote. Ndiyo maana kusema kwamba nafsi hai tatu za milele ni makosa. Ubinadamu haukuwepo milele zote. Lengo ni kukataa kafara na sio vinginevyo kwamba ni idadi 1, 2, 3. The testator has to die forever for the covenant to be valid. Yaani muhusia aliyelifanya agano lazima angekufa katika hali fulani. Hali gani? Hataendelea tena kuwa katika ile hali ya uungu safi, ili kwamba lile agano liweze kuwa na nini? Na nguvu. Basi ndugu zangu, kwenye kitabu cha Selected Messages Book 3 page 129 paragraph 3, Selected Messages Volume yake ni ya 3, ukurasa wa 129, aya yake ni ya 3. Anasema kwamba his human nature was created. Human nature ya nani? Ya Kristo. Ubinadamu wa Kristo uliumbwa. Kwani kilichoumbwa wewe si unaona kina mwanzo? Ehe. Sasa kilicho na mwanzo katika upande wa Kristo ni nini? Ni ubinadamu wake. His human nature was created. It did not even possess the angelic powers. It was human, identical with our own. Our own. Ila wewe ukiangalia Utatu Mtakatifu haina hayo. Inakataa kabisa. Inamweka anakuwa ni tofauti aliyekuwa hapa duniani. Yaani wewe tunamfanana Kristo katika kila hali. Hebu sikiliza hapa, nisikilize vizuri. Alipokuja katika mwili wetu, pamoja na kwamba Roho Mtakatifu ndiye amemzaa Yesu ndani ya tumbo la Maria, anapokuambia kwamba lazima uzaliwe mara ya pili, ndiyo maana yake kwamba nikizaliwa mara ya pili nitakuwa nimepitia process kama ya kwake, nitakuwa nimepata uwezo wa kushinda dhambi. Sasa hebu angalia kwamba uungu wake ameuacha mbinguni. His divinity. Bible Echo, October 12, 1896, paragraph 1. He laid aside his divinity and he came in the garb of humanity. Kwamba aliacha uungu wake akaja katika ubinadamu wetu, ndipo tungeweza pia kushinda. Sasa ule ubinadamu umeumbwa, yaani kwamba ulikuwa hata, ndio maana shetani alifurahia kwamba atakapokuja katika mwili wetu kwamba nitamshinda. Timotheo wa kwanza 3:16, siri ya utauwa ni kuu, Mungu kadhihirishwa katika mwili. Kwani huyo aliyedhihirishwa katika mwili ni nani? Aliyekuwa yuna namna ya Mungu alidhihirishwa katika mwili. He came. Christ's humanity adopted into the Godhead. Desire of Ages, page 25, paragraph 3. God has adopted human nature in the person of his Son. Umesikia hapo? Ubinadamu umeasilishwa ambao haukuwepo milele zote. Sasa wewe mwana uwili, angalia hapo. Ubinadamu huu tunauweka wapi? Haukuwepo milele zote. Uungu wake unawekwa wapi? Kwamba viko katika ile nafsi moja moja tu? Hapana. Maandiko ukiyasoma hayajakosea. Ukisoma hata kitabu kile cha Yohana Injili 3:13 kiko wazi, japo kuna wale ambao wataweza kusema hapana, hapana, hii imeongezwa. Huyo Elia atakapokuja atawaelekeza katika kweli yote na maarifa yataongezeka. Anasema kwamba Yohana Injili 3:13, mwana wa Adamu aliye wapi? Mbinguni. Sikiliza hapo, anaongea akiwa hapa duniani na anajirejelea kama ako mbinguni. Katika hali gani? Alikuwa anarejelea uungu wake, his divine nature. Basi kwenye kitabu cha Aidi na waendea ndugu zetu, warafiki zetu wa General Conference SDA wote na hata wana matengenezo wale ambao wanashikilia fundisho la Utatu Mtakatifu wakidhani kwamba ni fundisho la ukweli. Someni kabisa Selected Messages book 1 page 204 mpaka 205. 1SM 204 205. Inasema ya kwamba pamoja na yote unayoyasoma hapo, inasema ya kwamba there is a new organization ambayo itakuwa established. A new organization. Sasa wanaposikia new organization ambayo inakuwa established, wanadhani kwamba ni kuacha yale majengo ya General Conference na kujiunga na vikundi vingine, kwamba hayo ndiyo new organization. New organization inatokana na nini? Na mafundisho ya uongo. Unaweza kuwa kwa system yenyewe ndani, lakini uko kwa new organization. New organization inakuja kutokana nini? Na kuamini au kuondoa mafundisho ya ukweli na kuyapokea mafundisho ya uongo. Na fundisho la uongo ni omega ya uasi.
Omega ya uasi ni nini? Ni Utatu Mtakatifu wa uliopokewa 1980. Ilifanya SDA General Conference ikawa shirika jipya, new organization. Kanisa la Mungu siku zote limesimama kwenye ukweli, nao ndio masalio wa Ufunuo 12:17, hao wasishikao amri za Mungu na wako na ushuhuda na imani ya Yesu. Na katika hali hiyo, God being removed, Mungu akiwa ameondolewa. Kumbe Mungu amefanyaje? Ameondolewa. Sasa kama upatanisho haupo, hema takatifu haipo, inamaanisha kwamba Mungu ameondolewa. Ndiyo Kutoka 25:8, wanitengenezee patakatifu nipate kukaa kati yao. Sasa patakatifu hapako tena, upatanisho haupo, Mungu atakaa wapi tena? Yaani ujumbe wa hema takatifu, ujumbe wa upatanisho umepakwa matope, kafara ya upatanisho imefunikwa. Tunabaki na nini? Tutakuwa tumemuondoa Mungu na uwepo wake utakuwa umefanya nini? Umeondoka. Na yale maneno yatakuwa yameapply kwetu ya Mathayo 23:37, nyumba yenu imeachwa ukiwa. Nyumba ya Wasabato General Conference na wanautatu wote na wanaokataa kafara ya upatanisho, wanauwili sijui nini, wana umoja. Nyumba zenu zimeachwa ukiwa. Roho wa Kristo amekataliwa. Naposikia kwamba amekataliwa, anasema kwamba hivyo unasema ni mtu mwingine. Yaani wanangoja awe mtu mwingine ndio aweze kuwa nafsi. Hamna. Soma hata Yohana Injili 3:8. Angalia hapa. Yohana Injili 3:8. John chapter 3 3:8. Upepo uvuma upendako na sauti yake waisikia, lakini hujui unakotoka wala unakokwenda. Kadhalika na hali yake kila mtu aliyezaliwa na Roho. Yaani unataka uone huyu Roho Mtakatifu moja kwa moja akiwa anatembea hapa na kule ndio uweze kuamini kwamba kuna nafsi ya tatu katika uungu. Ila maandiko yamefunua kwamba huyo msaidizi mwingine atakapokuja, Roho ya unabii inasema kwamba the Holy Spirit has a personality. Nafsi ya tatu katika uungu imetaja moja kwa moja nafsi ya tatu katika uungu. Tunatarajia tuone maandiko matakatifu yakitaja moja kwa moja kwamba nafsi ya tatu katika uungu, ila iko wazi. Kusoma Yohana Injili 14 unaona kwamba nafsi tatu zinadhihirishwa kabisa. Shida kubwa sio kusema nafsi tatu, shida ni kusema kwamba ni za milele zote. Yaani lengo ni kukataa kafara. Hicho ndicho shetani amekitafuta na amekifikia. Na mbona mambo haya kwa muda mrefu, kwa mfano, yalikuwa hayajaweza kufunuliwa vile? Kwa sababu ujumbe ambao wakati wako umefika uko na nguvu, na Mungu pengine aliacha kwamba aweze kuja kuleta kwa wakati unaofaa, na kupitia kwa hilo aweze kuwapima watu wake, aone ni watu ambao wako na roho ipi, ni watu wa aina gani. Basi ndugu zangu na rafiki zangu, shetani siku zote anatafuta kuwadanganya watu wa Mungu. Sorry. Anatafuta kuwadanganya Watu wa Mungu ili kwamba waendelee ku buy time, muda nao ukizidi kusonga, muda nao ukizidi kusonga. Ila Utatu Mtakatifu lengo lake kubwa ni kukataa kafara ya upatanisho ya Kristo na kila ambacho mbingu imekifanya kwa ajili yetu. Na ni kwa njia hii tunapata kuokolewa. Kuifahamu kafara ya upatanisho ya Kristo ndiyo msingi wa kushinda dhambi. Msingi wa kufanya nini? Wa kushinda dhambi. Pasipo nguvu ya kushinda dhambi, shetani anatushinda. Tutaendelea kuishi maisha ya dhambi. Ila Yesu alikuja ili kwamba tuweze kushinda. In his humanity, Christ partook of our sinful fallen human nature. Kristo alikuja katika mwili wetu wa dhambi, ila hakutenda dhambi, kusudi aweze kuwa ni kielelezo kwetu. Christ took upon himself fallen, suffering human nature, degraded and defiled by sin. Youth Instructor, Disemba 20 mwaka 1900. Alikuja akathibitisha ya kwamba kumbe inawezekana, na kwamba alimtegemea baba yake katika kila hali. He depended from his father's power on above. He depended for power from above, kutoka kwa baba yake. Basi unakuona kwamba unakuja kugundua kwamba shetani amefanya kila juhudi na lengo lake ni kwamba tusiweze kuona hii kafara, na kwa kutozingatia na kuona hii kafara, anajua kwamba hapo amefunga goli la kishua. Amefunga goli la nini? La kishua. Na kwa mfano, unaposikia jambo ambalo hauna uzoefu nalo, jambo ambalo ama fundisho ambalo haukulizoea, kama hujalielewa usilikashifu, bali ufanye nini? Wewe lipe muda basi, liweke pembeni, sawa, ukamuombe Mungu akusaidie kabisa, usije ukawa unapinga ukweli, ukadhania kwamba unatetea ukweli, kumbe unatetea uongo. Utatu Mtakatifu ni adui ya upatanisho na ujumbe wa hema takatifu, na ambao ndio kila kitu kwetu. Vile tuliona kwenye nukuu ya The Faith I Live By, ukurasa wa 202 aya yake ni ya 5, the sanctuary in heaven concerns every soul living upon the earth. Hema takatifu ya mbinguni inahusisha ama inahusu kila mtu anayeishi hapo ulimwenguni, kwamba ni muhimu tuweze kuzingatia hayo. Uelewa sahihi wa somo la hema takatifu ni wa manufaa kwangu na kwako kwa ajili ya kushinda dhambi. Bila uelewa sahihi hautashinda dhambi.
Hautaweza kupata nguvu ya kushinda dhambi. Na hicho ndicho shetani amekifanya na amefanikiwa kwa fundisho la Utatu Mtakatifu linaloshikiliwa na ulimwengu karibia wote, na hata Wasabato wale wa General Conference walipolipokea 1908, walipopokea lile fundisho waliungana na ulimwengu mwingine na watu wengine, ulimwengu mwingine wa kiroho katika kukataa kafara ya upatanisho. Watu waliokuwa wabeba nuru wakabaki gizani kwa sababu walikataa maonyo. Viongozi leo hii wanaangalia hawaoni, washiriki wanaangalia hawaoni. Hali ya kiroho imeshuka, hebu angalia. Wanashangaa, mbona ieleweki sasa? Mbona hakuna uhai? Hakuna nguvu? Yaani watu ni wagonjwa kiroho, wako karibu kufa, ni mahututi kwa sababu hawajui nguvu ya kushinda dhambi. They don't know the power that is in the blood of the Lamb. Hawajui nguvu iliyopo katika damu ya Kristo, yaani Roho wake Mtakatifu, uzima wake. Sasa wamepokea Mungu mwingine, Mungu Roho, Mungu wa tatu, ambaye amekuwepo milele zote kama nafsi iliyojitegemea. Uumbe hema takatifu ilishatoweka, upatanisho ulishatoweka. Sasa upande mwingine tena wanaowili nao shetani amewakamata. Kataeni kwamba hakuna nafsi ya tatu. Manake ni kwamba hakuna kafara aliyoifanya Kristo, hajatoa uzima wake kama nafsi, hujatengwa. Naomba nisome manuscript verses. Yaani itabidi hapa tukatae roho ya unabii, itabidi tumekataa Biblia. 14 MR page 23 paragraph 3. Cumbered with humanity, akiwa amezingwa na ubinadamu, Christ could not be in every place personally. Kristo angekuwa kila mahali mwenyewe. Therefore it was altogether for their advantage. Basi ilikuwa ni kwa faida yao that he should leave them, awaache, go to his father, aende kwa baba yake, and send the Holy Spirit to be his successor on earth. Amtume Roho Mtakatifu kuwa mwakilishi wake au mrithi wake hapa ulimwenguni. Alafu anasema the Holy Spirit, Roho Mtakatifu, is himself, ni yeye mwenyewe, yani yeye mwenyewe nani? Kristo yeye mwenyewe, divested of the personality of humanity and independent thereof, akiwa amevulishwa au kutenganishwa na ubinadamu na akijitegemea. Roho Mtakatifu ni nani? Ni yeye mwenyewe Kristo akiwa amevulishwa au kutenganishwa na ubinadamu na akijitegemea. Sasa kumbe ubinadamu wake unajitegemea kivyake. Roho Mtakatifu au nafsi yake ya uungu ama uungu wake ukiwa pia unajitegemea. Sasa Roho Mtakatifu ni yeye mwenyewe akiwa amevulishwa ubinadamu akijitegemea. Sasa hapo anayejitegemea ni nani? Kwamba huyo Roho Mtakatifu anajitegemea kutokana na ubinadamu wake. Maana hapo kwa hiyo ni Manuscript Releases, volume yake ni ya 14 ukurasa wa 23, aya yake ni ya 3. Ni ya 3. Anapofanya kazi kule mbinguni katika hali yake ya gani? Ako katika hali gani? Hebrews Ibrania ngapi? 2:10 na 11. Maana yeye atakasaye na hao Wanaotakaswa wote pia watoka kwa mmoja. Kwa ajili hii haoni haya kuwaita ndugu zake, akisema, nitalihubiri jina lako kwa ndugu zangu, katikati ya kanisa nitakuimbia sifa. 17, 14. Basi kwa kuwa watoto wameshiriki damu na mwili, yeye naye vivyo hivyo alishiriki hayo yayo hayo, ili kwa njia ya mauti amharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti, yaani Ibilisi. Yaani Ibilisi. 17. Hivyo ilimpasa kufananishwa na ndugu zake katika mambo yote, apate kuwa kuhani mkuu mwenye rehema, mwaminifu katika mambo ya Mungu, ili afanye suluhu kwa dhambi za watu wake. Timotheo wa kwanza 2:5, mpatanishi mmoja ambaye ni mwanadamu Kristo Yesu. Umeona hapo sasa? Basi anahudumu mbinguni kama mmoja wetu, mwakilishi wetu aliye na alama za misumari. Uungu wake ameturidhisha, nafsi yake ya uungu ikiwa inajitegemea kutokana na nini? Ubinadamu wake. Anamiliki hizi asili mbili ambazo zinajitegemea. Nimetangulia kukusomea Yohana Injili 3:13 ile ambavyo amesema. Yaani katika maandiko nafsi tatu zimedhihirishwa vizuri kabisa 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 kabisa. Roho ya unabii inathibitisha nguvu au muovu shetani angeshindwa kutokana na nafsi ya tatu katika uungu. Nafsi ya tatu katika uungu. Hii leo tutakataaje kwamba hakuna nafsi tatu katika uungu? Nafsi ya tatu katika uungu. Na hiyo nafsi ya tatu katika uungu, mimi na wewe tutakapompokea na kukubali kile ambacho amekifanya, basi tunafanywa kuwa wana wa Mungu. Tunakuwa ni viungo. Mwili unaorejeshwa uliovunjwa mbinguni, maanake ya mauti ya mbinguni, ndiyo maanake kwamba mimi na wewe tunapompokea tunajazwa na uzima wake aliyoutoa. Uzima huo ndiyo kwamba Holy Ghost tunarejesha mwili wa Kristo unakamilika. Yeye akiwa ni kichwa. Kichwa manake nini? Akiwa ni namba moja, alivyokuja hapa duniani namba moja, ambaye aliishi kama mwanadamu na akathibitisha yeye ni kichwa, au wengine wote ni viungo. One collective body, a collective body. Sasa ni kutokana na mambo haya yote, damu ya mwana kondoo kwenye hema takatifu, ndipo tunakuja kuona ya kwamba tunapatanishwa na Mungu, tunaoshwa na kutakaswa na damu ya Kristo iliyomwagika kwa ajili ya ondoleo la dhambi zetu. Sasa leo hii Utatu Mtakatifu umeachia watu wa Mungu damu ya mwanadamu, damu ya msalaba kwa ajili ya kuwatakasa ama kutakasa dhambi zao. Siyo hiyo damu inayotakasa dhambi, bali ni damu ipi? Roho Mtakatifu. Tito 3:5-6. Usome ya Waebrania 9:14. Usome Petero wa pili 1:4. Damu inayotakasa ni ipi? Ni damu ya Kristo ambayo ni damu ya Mungu, ambayo ni utaipata kwenye Matendo ya Mitume 20:28, ambayo ni nini? Ni Roho Mtakatifu. Pia inazungumziwa kwenye Wagalatia 17:11, damu hiyo nimewapa kwa ajili ya upatanisho. Yaani damu ya Kristo, damu ya Mungu ndiyo inatupatanisha na Mungu wetu na tukome kutenda dhambi. Basi Mungu akubariki rafiki yangu, unapojifunza mambo haya, ndivyo yalivyo, ndivyo yalivyo. Utatu Mtakatifu ni adui wa watu wa Mungu.
Umeondoa kafara ya upatanisho. Upatanisho umetoweka, hema takatifu imetoweka. Kasome tena na ukarudie Upward Look 152 aya 5. Wengi walikuwa wanaangalia, hata wana matengenezo wengi. Kuna wengi wanaoheshimika sana. It does not matter how many people you have. Haijalishi uko na washiriki wangapi, haijalishi uko yani ni nini. Kinachomtisha shetani ni kwamba hata kama utakuwa mmoja hivi, ila uko na ukweli. Hicho ndicho kinamtisha na kumshtua na kumletea shida shetani. It is not about the majority. Kuna dini zilizo na watu wengi katika ulimwengu huu, lakini wako na ukweli. Kinachomtisha shetani ni wakati uko na ukweli, hata kama utakuwa peke yako, na ukweli haujawahi shindwa. It is a matter of time. Lakini ingekuwa ni vizuri kama tungefanya maamuzi mapema kabla ya wakati mlango hujafungwa. Basi mimi nipende kutimishia hapo katika sehemu hii ya pili. Ila hitimisho la kwangu ni kwamba uwe makini sana, mambo haya tuweze kuyaendea kwa utaratibu, na unaposikia mambo kama haya kwamba hapa kuna makosa, kuna kasoro, chukua muda wako, usiwe ni ule wa kupuuza tu kusema kwamba hawa ni wale wa kawaida tu, hawa ni wale wa kawaida tu wamechanganyikiwa. Usije ukasahau hata Nuhu alihesabiwa kwamba amechanganyikiwa. Huyu mzee amechanganyikiwa. Yesu mwenyewe unadhani walimuelewa? Waliona kwamba huyu anatuambia nini sasa? Si mtoto wa Yusufu amechanganyikiwa. Siku zote watu wa Mungu walihesabiwa waliokuwa na ukweli kwamba wamechanganyikiwa, ila walikuwa wamebeba nuru na ukweli wa wakati huo. Basi Mungu awabariki. Na tunapoendelea kujifunza mambo haya, tunaendelea kujifunza kutokana na sehemu mbalimbali na mafunzo mbalimbali, ama from different perspectives, ili kwamba yani lengo ni mafunuo, yani shetani afunuliwe na uongo wake, ili kwamba watu wa Mungu wabaki wafanye maamuzi bila kusurutishwa. We don't need numbers. We don't need numbers. What we need is the truth. Kama vile misemo mingine nasema kwamba God is always a majority. Ndivyo alisema Dada White. God is always a majority. Basi Mungu akubariki. Tuweze kupiga magoti kwa ajili ya kuomba. Tunakushukuru Mungu wetu na Baba wetu kwa sababu unatupenda. Asante kwa kutulinda na kutuongoza umbali huu na katika sehemu ya pili. Mapenzi yako yatimizwe. Tutakase na kutuosha na damu ya Kristo Yesu iliyomwagika kwa ajili ya ondoleo la dhambi zetu. Bariki mtazamaji anayefuatilia masomo haya na uendelee kutuunganisha na kamba za pendo lako. Na mwisho wa siku ujumbe huu, hebu mapenzi yako kwa njia ya Roho wako Mtakatifu, ukweli huu uweze kufika nyumbani mwa watoto wako, wale ambao umewakusudia na wale ambao wanatafuta uso wako kwa kweli, wanaotaka kujua ukweli huu. Mapenzi yako yatimizwe. Ni katika jina la Kristo Yesu nimeomba na hata kuamini. Amina.
Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Kipi ulichokimbia Roma? Kipi unachofundisha leo ndugu? Mafundisho ina bima na msalaba, kanuni eiwa ina lesoni. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Nini maana ya matengenezo? Ni kuinua nuru iliyokanyagwa na kutoa maonyo juu ya makanisa yaliyoacha ukweli na kuungana na ulimwengu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia Alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.